Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, siku ambayo mshindi wa Diamond Karanga ambaye alichukua gari amekuja kukabidhiwa gari lake hapa WCB Wasafi ambako ni Wasafi TV, lakini pia manager wa Diamond Platnumz Babu Tale Hamis Tale Tale niko naye leo kwenye exclusive na SamMisago. Babu Tale, mambo vipi?
Eh bana, poa kabisa.
Musa ananiambia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamegoma kabisa kukua.
Mi kijana, shida tu hizi. Shida.
Oh yeah.
Mi kijana kabisa, shida tu hizi baba.
Siku ya kwanza ambao unapigiwa simu kwamba bwana mimi ni mshindi wa gari ilikuwa ni lini?
Nakumbuka tulikuwa tuko Marekani. Tukapigia simu kutoka kiwandani, jamani mshindi amepatikana leo. Akasema bwana afadhali, kwa sababu ilikuwa inakwamisha kampeni zetu zote ambazo zinahusiana na karanga, sababu Gaming Board imezuia tusifanye chochote mpaka mshindi apatikane. Kwa hiyo hata sisi kwa kupatikana yule mshindi tulishukuru, tukasema bora kazi ianze sasa. Yeah.
Tulifanya interview before, ukaniambia, nikakuuliza kuhusiana na Diamond Karanga na Cheap Perfume, ukaniambia mmefanya matangazo yako ndani. Ilikuwa ni sababu hii kwamba inasababisha msi step forward.
Yeah, hii ndio sababu kubwa ambayo tulikuwa tunazuiliwa, kwa sababu Chibu iko chini ya Diamond, Karanga iko chini ya Diamond. Kwa hiyo ukienda kuomba kibali ni wewe yule yule ambaye hujatoa hii, unataka kufanya wewe mwongo, wewe mwizi. Kwa hiyo hata maana leo umeona watu wa Gaming Board wamekuja na wamedhihirisha kwamba nilichokwambia wiki mbili zilizopita sikuwa naongopa.
Huu ni mwezi alisema ameshinda mwezi wa 7. Huu nienda mwezi wa 10 sasa hivi tunaenda. Hii distance tunaenda nimesema tu. Hii distance ya hii miezi ilikuwa ni nini mpaka mkashindwa kumpa gari yake?
Alishinda mwezi wa 7 wakati sisi tuko Marekani. Sisi tulirudi hapa mwezi wa 7 mwishoni. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 8. Kwa hiyo ni ndani ya wiki mbili na nusu ndio leo amepata gari yake. Kiukweli hajawahi kutoa nani ile kuponi yake kutuachia. Alikuwa anajua akituachia tutampiga the way vile anavyoona kila akipanga ratiba sisi mara tumetokea hapa, tumetokea hapa, kwa namna hawezi hao. Maskini ya Mungu leo amechukua gari yake. Tunashukuru. Tunashukuru kwamba tumepata balozi. Yaani yeye ni balozi wa mtaani kuwaonesha watu kwamba hivi vitu vipo na vinatoka kweli. Yeah.
Uaminifu wa watu unawezekana ulikuwa umepungua this time. Mnafanya kitu gani kwa kuwarudisha tena kwenye ile imani ambayo ulikuwa nayo?
Kuna kampeni ambayo inakuja sasa hivi, ukinunua karanga yako ya shilingi 300, unakuwa unajishindia 100,000 ya cash hapo hapo, 200,000 hapo hapo, mpaka milioni. Oh, yani na hiyo kampeni rasmi inaanza next week kwa sababu ya wiki hii tulikuwa tushamalizana na Gaming Board na kizuizi chao ni hichi ambacho kiko mbele yetu kishaisha. Yeah.
Wewe ni meneja wa Diamond Platnumz. Tukitoa Diamond Karanga, ana ngoma yake mpya ya Mbosso Lava Lava na yeye mwenyewe. Hii ngoma leo nilikuwa napitia Instagram nikaona imewekwa kwenye YouTube ya Mbosso. Ni kwa nini?
Inamtangaza ile nyimbo ni ya Diamond, ya Mbosso na ya Lava Lava. Kwa wao wenyewe waliamua kumpatia ikae kwenye, sababu hawezi kuwa kwenye akaunti zote nyimbo moja. Kwa hiyo ikaamuliwa ikae kwenye akaunti moja kwa sababu ni nyimbo ya watu wote. Yeah, ni nyimbo ya Wasafi featuring Diamond, Mbosso na Lava Lava. Yeah.
Kwa hiyo ndio sababu rasmi. Okay, na video maybe lini itatoka, kwa sababu ni ngoma ambayo imetoka jana usiku lakini tayari mtaani inasambaa.
Kwanza kwenye hilo la kusambaa mtaani nashukuru sana na tuwashukuru sana washabiki wetu, washabiki wa Wasafi, hata wale ambao sio wa Wasafi na washabiki wa muziki mzuri. Tunashukuru the way wanavyotusupport. Video tunasafiri Ijumaa alfajiri kwenda kufanya South Africa. Tuna project nyingi ambazo zinakuja za nani Maromboso, Lava Lava ambazo ndio wanakwenda kufanya video South Africa.
Miongoni pia mwa wasanii ambao unawasimamia yupo Rich Mavoko. Mbona bado yuko kimya kwenye muziki wake? And kuna rumors zinaendelea, ameenda sijui BASATA, kashinda kesi, anataka kuvunja mkataba na Wasafi. So far hamjasema chochote. Neno lako kama manager?
Bado haturuhusiwi kusema chochote mpaka BASATA atakatuambia tuseme, kwa sababu sisi tunaongozwa kwa misingi ya serikali ya walezi wetu BASATA. Kwa hiyo ukiona tunaongea maana BASATA ametuambia tuongee. Kwa hiyo hatuwezi kuongea. Sina la kuongea, sina neno kwenye hilo.
So far mmeitwa BASATA maybe labda?
Ya, tumeitwa na tutaenda kuongea nao, kuwasikiliza walezi wetu, kusikia walezi wanasema wanataka tuongee nini mbele ya jamii. Ikifika muda huo Ukiniwekea mic nitakuwa naongea tu.
Bado pia on trend kitu ni kuhusiana na ile comment ya Zari kwamba hawataki wale wanakamati ambao mliwapa offer kwenda South Africa. And baadhi ya wanakamati tayari wameshachukulia ile ni kama kick kwamba mlikuwa mnatengeneza attention and all the stuff. Baadhi yao nimefanya nao interview. Sasa hivi utaratibu wa kuwapeleka wale watu South Africa umefikia wapi?
Nimegundua kama wanakamati wangu wengi walikuwa hawana passport. Kwa hiyo nawaangaikia passport. Ndio.
Wengi walikuwa hawana passport.
Walikuwa hawana passport.
Ndio sababu ya halisi ya kwamba mpaka sasa kwa so far project zao zimefikia wapi?
Na sasa hivi serikali yetu huwezi kupata passport kama hauna cheti cha taifa, na kupata pia cheti cha taifa ni process. Kwa wanafanya process zao. Yeah, ni hivyo.
Kama unakumbuka pia interview ambayo tulifanya nyuma, nilikuuliza kuhusiana na Diamond Karanga, Cheap Perfume pamoja na Wasafi.com. Tuachane kwanza na Wasafi na nani na Diamond Karanga na Cheap Perfume. Tuongelee kwanza Wasafi.com ambayo haionekani mkiipa push this time.
Unajua biashara digital inahitaji elimu ya kina. Wakati tunaanza tulikuwa tunaanza kwa sababu ya morali na mapenzi ya kazi yetu ya mziki. Sio elimu ya kina kwenye ile biashara ya digital. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaifanya tulikuwa tunaisukuma to the maximum. Lakini pia kuna digital kuna vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea vinahitaji kukaa na kujifunza. Kwa hiyo kuna watu ambao sasa hivi tumewaweka wanafanya kama wanaparanganywa mambo ili tukiweza kuweka usawa wa pamoja, kila kitu kiwe kwenye mstari na kila msanii ambaye yuko kwenye Wasafi.com anufaike according to hiyo system inayokuja. Ni hivyo.
Vipi kuhusiana na Cheap Perfume pia?
Cheap Perfume na tunakuja na product za kike, tunakuja na vitu vingi. Ndio maana nasema tuliache hili kwanza, hili la wiki ijayo ya Diamond Karanga, tunaanza na hizo zawadi zao washindi wetu. Ndio hivyo.
Miongoni pia mwa comments nyingi ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond Karanga ni kwamba sio za Diamond, ni za Joseph Kusaga, wengine wanasema hivyo, wengine wanasema za fulani za fulani. Neno lako pia kama member wa WCB, meneja mkubwa, kiongozi, baba mlezi wa Diamond Platnumz.
Mimi ninachojua Diamond Karanga ni ya Diamond Platnumz. Ukitaka kuchunguza, hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara peke yake. Yusuf Bakhresa nenda kamwangalie kama atakuwa peke yake. Biashara ni baina ya mtu na mtu ili kukutanua biashara. Tulikuwa tunaangalia hizo comment pia tunasoma. Sisi tunasoma kila kitu. Mtu akikwambia hiki sio cha kwako, kama wewe unapata, yeye anasema apati, mwacha ongee.
Yeah, nice. WCB pia mmekuwa mkizoeleka mkitoa push sana kwa watu ambao wanafanya kitu chao, yani mtu akifanya project yake inapelekwa kinoma. Tukianzia kwa mtoto wa Diamond Platnumz kwa Zari, kwa Hamisa Mobetto, ameshinda, amefanya birthday yake, lakini it looks like WCB mmemtenga hivi.
Hawezi kumtenga mtoto mdogo. Mama yake alitaka birthday ya mtoto wake iwe yenye kuzungukwa na system ya kidini kidogo. Ndio maana alitoka na ya kutoa. Alitoka na kwenda kutoa sadaka kwa watoto yatima. Hata unamuona alipita hapa, alipita accidentally tu. So alipita watu wamejiandaa kama wanafanya party ya mtoto, no, ilikuwa yeye mama na vitu vya watoto yatima. Kwa hiyo hauwezi kusema ametengwa na wakati kila kitu kinafanywa kwa mipango ya watu wenyewe. Sawa. Yeah.
Lakini pia vipi kuhusiana na Mwarabu Fighter, kwa sababu pia zipo story kwamba ameacha kufanya kazi na Diamond.
Hizo ni story tu. Zikifika maeneo yangu ya kuongea tuongee, hizo ni story tu.
Chochote cha kuambia mashabiki this time?
Bado Mwarabu anafanya, ni mfanyakazi wetu na ni mwajiriwa wetu.
Nice. Mashabiki sasa wanakutazama kupitia SamMisago, mashabiki wa WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa wewe mwenyewe, chochote cha kuambia?
Tumetoa ni jibebe leo. Tunaomba support yao kubwa sana, na kikubwa ni kwamba tunataka kufanya mziki wa Tanzania uwe ajira ya kudumu ya kila mtu ambaye anashabikia mziki pia, sio? Ndio maana unapoona tunatoa karanga yote ni kwa sababu ya riziki ambayo iko nyuma ya mziki. Ni hilo.
Asante sana kwa time yako.
Asante.
Okay? Naanza ukiwa tayari niambie. Okay, mtazamaji wa Bongo Stars Exclusive, kama unavyoona mbele yako, Diamond Platnumz ameshika kadi ya gari akienda kumkabidhi mshindi.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.